Ni Abu Jdawi Online TV. AJ Online TV.
Mwanamke ana ujauzito, wataka kumuoa, ujauzito wenyewe ameupata nde ya ndoa. Je, utamuoa baada ya kuzaa au waweza kumuoa kabla ya kuzaa? Mimi nitakusaidia au wewe utanisaidia kwa kitu kimoja. Ule ujauzito mwenyewe nani? Hayulikani. Sawa? Basi maadamu mwenyewe haujulikani na ule ujauzito sharia haujui, hautambui. Ule ujauzito sharia hautambui, yani hautambulikani kisharia ule ujauzito. Ina maana aweza kuoleka katika uhono wa ujauzito. Ni kama mwanamke mathalan ameatwa talaka rajiia, ameatwa na mumewe, kuatwa akaenda kazini akapata ujauzito. Tutamwambia yeye ule mwanamke alipoatwa na mumewe hana mimba, si ndio? Akaenda akapata mimba nde. Je, aketi eda la tahara, aketi eda la mimba, sababu ana mimba? Tutakuuliza hii mimba yahusiana na ule mume? Haa. Utaketi eda, ile eda lita stop. Tutakwambia eda wewe umeketi tahara ngapi? Tahara moja ime stop. Zaa, ukimaliza kuzaa ndo anza tena tahara ya pili. Lakini eda halishuki kwa ile mimba, kwa sababu ile mimba haizingatiwi. Ile mimba imeifanya ile eda lifanya nini? Listruck. Limestruck, si ndio? Ndio kustruck. Umesoma skuli wewe? Si kama mimi. Haya. Sasa lile eda limesimama, angoje wazae, akisha kuzaa, baada ya kuzaa ndio atafanya nini? Ataanda. Sasa mwanamke mwenye mimba ambaye kwamba si mimba ya kuolewa huoleka, sababu ile mimba haitambulikani katika sharia. Na nilizungumza hadithi ya Nana Aisha, anena yeye alipoulizwa yeye na Ibn Abbas asema alharamu la yuharrimu alhalala, haramu haiharamishi halali. Ile mimba nini? Ya haramu. Hii ndoa nini? Halali. Kwa nini tumkataze mtu kuoa kwa ajili kuna jambo la haramu? Ha? Tumefahamu ha? Naam, Baraka.
Acha kukata tamaa katika maisha. Mimi nimehangaika sana katika maisha yangu, lakini baada ya kutumia mafuta haya kiboko ya Zaina Yasi yenye kubatilisha uchawi, kufukuza mashaitani, kufungua vifungo vya kichawi katika maisha, kung'arisha nyota, inarejesha mvuto, inafukuza chuma ulete, inaondoa maumivu na kuondoa uchovu kwa kuchua, na kubwa zaidi, kurejesha nguvu za kiume na kurejesha ladha ya tendo la ndoa kwa waliorogwa au wenye kusumbuliwa na jini mahaba.
Mafuta ya Zaina Yasi yanapatikana katika duka la dawa za Kisuna la Abu Jdawi Islamic Dua Center lililopo Mbugani soko jipya jijini Mwanza. Kwa mawasiliano zaidi piga simu namba 0763 70 95 05 au 0789 70 95 05.
Ili kuwa mtu wa kwanza kupata taarifa zote za AJ Online TV, usiache kusubscribe na kugusa alama ya kikengele iliyopo chini.